Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Kwa cha msingi Mungu anachokiangalia mtakatifu wake, mwanawe, uwe na kitu, wazungu wanasema to take you through, yaani uwe na kitu chenye kukutosheleza yale mahitaji ya lazima. Yaani tusumbuane kwenye maombi kama kumelala njaa. Hili ni jambo tutaliambia mbingu zisimame. Yaani tukuone tusikie mama fulani baba fulani ameanguka nyumbani kwake, hawajaamka ile nyumba, lakini wana njaa. Wapendwa, siku 10 tunasimamisha mahubiri, tunasema jamani, kuna watu wapendwa wenzetu wa kanisa letu wana njaa, wameshindwa kuja leo ibadani, hawana nguvu, wanakufa muda wowote. Haya tutasimamisha, haya mbingu zitasimama. Lakini haya umekula chipsi, ulitaka waksi, ulitaka soso, haya Mungu hayampi taabu. Una suti fulani, sijui ndoa yako. Haya kwa Mungu hayapo kwenye, atafanya yeye atakavyo, aonavyo kwa kalenda yake. Umeolewa hujaolewa, na kuna mwingine leo naongea maneno magumu, wala sio kwamba nakutamkia laana, ila kuna wakati lazima injili tuiambie. Kuna watu wameokoka wakiwa mabinti wadogo, hawajawahi kuolewa na watakufa hawajaolewa, na Bwana ahimidiwe. Kuna watu hawajawahi, wamesoma hawajapata kazi na watakufa, sio kwamba Yesu atarudi, yani watazeeka mpaka miaka 90, hajawahi kuajiriwa na bado Yesu atabaki kuwa ni Bwana. Utakuwa na kuridhika. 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 Pointi ya pili, kuridhika ni tofauti na watu wanavyofikiri. Inatokana na uhusiano mzuri na Mungu. Uhusiano wako mzuri binafsi na Mungu. Kuridhika hakuji kwa mali nyingi, hakuji kwa mazingira mazuri. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: apandaye fedha hatashiba, apendaye fedha hatashiba fedha, wala apendaye wingi hatashiba nyongeza. Hayo pia ni ubatili. Kwenye Kiingereza inasema yeye atamania utajiri hatatosheka nao huo utajiri. Yaani mtu wa Mungu, nikwambie ukweli, usije ukasema nitatosheka, nitafurahia maisha siku nikijenga, siku nikiwa na elimu fulani. Ngoja ukivipata hivyo bado nafsi yako bado itakuwa ina utupu. Utoshelevu unakuja kwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Kristo akijaa ndani ya moyo wako. Utoshelevu, ridhiko la nafsi halitokani na mazingira ya nje. Tende Mithali 11:24. Mithali 11:24. Biblia inasema hivi: kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye siku ya haki lakini huelekea uhitaji. Leo ukisikiliza walimu wa masomo ya uchumi na fedha, sina ugomvi nao, watakwambia weka akiba, weka akiba. Biblia iko hivi, inaenda kinyume na kanuni za kibinadamu. Kweli sehemu nyingine tumeambiwa tu azuia, yani kanuni ya kibibilia ya kupata utoshelevu.
Mahusiano mazuri na Mungu. Tatizo sio mume wako, tatizo sio mke wako, hakuna mahusiano mazuri na Mungu. Kristo akikaa ndani kwa mama, utamsumbua wewe mtoto wa mama mkwe vizuri kabisa, utamtesa baba wa watu, mbona uko kama fulani, mbona una hela kama fulani hivi, utamwambia kila kitu, lakini shida sio huyo mwanamke, shida ni nafsi yako, shida ni moyo wako.
Kuto